Kwa hiyo Richi hajui muziki anayoipenda.
Eti jamani, huyo hujui muziki unaipenda.
Miziki mimi naipenda sana.
Na basi baada ya hayo wakaishi maisha mazuri milele.
Marefu yenye kupendeza.
Maisha mengi.
Kwa kwenye vitabu vile tulivyokuwa tunasoma tulipokuwa primary, unasoma kitabu afu mwishoni wanakuambia baada ya hayo wakaishi maisha mazuri milele.
Nzuri mengi.
Yeah. Rich.
Naam.
Leo nipo na Richi na nipo na dada Eunice. Na kama kawaida ni katika The Real Talk with Baraka Tossy.
Mm.
Na leo tutaongea mambo mbalimbali. Na nikianza na kaka Rich.
Naam.
Kaka Rich, wewe najua una hobby, si ndio?
Naam. Mm.
Yeah, hobby zako ni zipi?
Mi hobi yangu ni mziki. Napenda sana mziki, kusikiliza mziki kwa sababu ni kitu ambacho kinanipatia mimi furaha wakati wa shida na magumu. Kwa hiyo napenda sana mziki, haijalishi sasa wewe mziki wa namna gani, lakini napenda sana.
Nimependa hapo kwenye shida na magumu.
Eh,
Wewe unapenda miziki ya aina gani?
miziki mara nyingi sana nasikiliza mziki wakati ambapo niko na huzuni. Eh, kuna miziki fulani nikisikiliza yani moyo wangu unadunda, yani moyo wangu unabubujika. Eh,
Eunice, unaifahamu hiyo ya moyo kububujika?
Hapana. Sijakutana nayo bado.
I say, nimeipenda hiyo moyo kububujika.
eh, yani unabubujikwa. Hiyo ni mpya hiyo brother.
Ni hatari. Wewe unaimba?
Eh, naimba sana.
Wow.
Mm.
Tupe kitu kimoja.
Ah, labda naimba sauti ya nne ambayo ni bass.
Kwanza unaimba sauti gani? Bass.
Mm.
Wow.
Ndio.
Hebu tupatie kitu.
Ah, labda sasa uniambie labda niimbe wimbo namna gani, maana zipo aina nyingi. Eh.
Wewe tupatie wimbo tu ambao unadhani ukishare na mtu fulani leo huenda naye akabubujikwa.
Kabubujikwa.
Kububujikwa. Ah, napenda sana wimbo mmoja wa kitabu cha Kristo, maana mimi ni Mkristo.
Tenzi, okay.
Eh, Tenzi za Rohoni, wimbo ambao unasema cha kutumaini sina.
Wow.
Eh, wimbo ambao naupenda sana kwa sababu nimejengeka katika kumtumaini sana Mungu katika nyakati mbalimbali.
Karibu.
Naam.
Karibu.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Naam,
Umesikia dada Eunice?
sikia kitu hicho. Mm.
Ni hatari.
Abarikiwe sana.
Kaka, nimefurahi. Eunice, wewe una hobby gani?
Mimi hobi yangu ni tofauti na Rich kidogo.
Mm.
Mimi napenda sana kusoma.
Kusoma.
Mm.
Napenda sana kusoma vitabu.
Ndo hao wenzetu kipindi kile sisi tunakaa backbencher, wao wako
Oh, wako mbele kabisa brother. Wako serious na shule. Eh.
Ehe, mwenzetu, hebu tuambie wewe unapenda kusoma nini?
Mimi napenda kusoma vitabu vya motivations sana.
Wow.
Yaani
Vya kina Joel Nanauka,
Robert Kiyosaki.
Mm.
Robert Kiyosaki, Rich Daddy, Poor Daddy, Baba
Ya Richard Poor Daddy.
Finally.
Tajiri, Baba Maskini.
Lakini
Yeah.
Ehe, kipi kingine ambacho umeweza?
This is how you heal.
This is how you heal.
The mountain is you.
This is how you heal. Umewahi kuchomwa? Anyway, tutafika huko. This is how you heal, okay?
eh. Mm.
Yeah.
Hii ndio namna unavyoponywa, eh?
Kabisa.
Au unavyopona. Okay. Hobby gani nyingine ambayo unayo?
Hivi kulala ni hobby?
Mm. Hiyo ni hobby. Mm.
Yaani hebu tuambie wewe unaweza ukalala yani kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi?
Mimi nalala muda mrefu. Yaani muda mwingi kwenye maisha yangu nautumia peke yangu. Kwa hiyo kama sitasoma, sina ratiba nyingine nyingine, yaani moja kwa moja nitakuwa nimelala.
Mm.
Kwa kama hiyo ni hobby, Basi
Mm.
Wewe upo hapo.
mimi hobi yangu ni hapo.
Najua upo na wengi kule, nao pia wana hobi ya kulala wao. Nimefurahi sana kusikia vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini kuna nyakati ambapo najua nyinyi ni Wakristo na ni wa SDA kabisa.
Mm. Mm.
Najua kuna wakati ambapo unaona imani yako haimatch na emotion zako.
Mm.
Yaani huenda umepitia changamoto au mtu amekukwaza au yaani umekutana na situation yoyote ambayo unaona kabisa inakufanya uhemke.
Mm.
Yaani ule muhemko wako ubadilike.
Eh.
Sasa katika situation kama hiyo, pale unapoona kitu ninachokifanya hiki hakiendani na imani yangu.
Mm.
How do you cope? Yaani unawezaje kukumbana na kitu kama hicho, au mmekuwa mkikumbaneje? Nianze na Dada Eunice.
Swali gumu, lakini nachoweza kusema kwamba Ukristo sio rahisi. Yaani sio rahisi kabisa. Yaani ni tofauti na vile ambavyo tunasoma kwenye Biblia na kadhalika. Ukristo ni baada ya sasa umesoma, nenda ka practice.
Mm.
Unapoenda ku practice sasa ndo unakutana na ubinadamu wako.
Mm.
Sasa hapo kwenye ubinadamu hapo kuna mengi.
Mm.
Wakati mwingine unaweza ukajikuta umeshafanya maamuzi, ndio unakumbuka, yeah, hivi kumbe mimi ni Mkristo. Umeona hiyo how
Mm.
Yeah.
inakuwa. Lakini ninamshukuru Mungu wetu ni mwenye upendo. Kwamba wakati mwingine unapojikuta tayari umeshafanya maamuzi tayari, ukishakumbuka kuna nafasi ya kurejea.
Mm.
Wow.
Lakini kabla, yani sasa tuachane na hiyo option A kwamba umeshafika kwenye maamuzi unarudi. Ila sasa kuna ile umekutana na situation ngumu, mtu amekukera au kitu chochote tu kimetokea ambacho yani ni msukosuko fulani na unatakiwa uact. Yani kuna muda wa kufikiria, sio nyakati zote kwamba uta act out of impulse, si ndio? Kuna wakati jambo yanatokea na unatakiwa ufikirie. Sasa wakati unafikiria ndo kuna zile sauti mbili zinakuwa zinakuja kichwani.
Zinakuja.
Kuna sauti inakwambia fanya fanya hivi, alafu kuna ile sauti sasa ya Roho Mtakatifu inakwambia you need to cool down,
Mm. Mm.
Cool down.
pumzika, tulia.
Tuliza boli.
Sasa ya hapo sasa ndo zile nyimbo kama za Kaka Didi hapa zinazobubujisha
Mm.
Cha.
moyo
Eh.
zinaanza kuingia, yeah.
Zinaanza kuja. Okay.
Naanza kukumbuka na mafungu kwenye Biblia, Bwana yupo pamoja nao.
Eh.
So ni kazi, lakini ni kwa uweza wa Mungu, yote yanawezekana.
Amen, amen, amen.
Amina, amina.
Vipi kaka Rich? Kwako?
Ah, kwa upande wangu mimi naweza nikawa na mengi kwenye hili swala pale ambapo Ukristo unakuwa unachangamana na hisia zangu. Kwa mfano labda mtu ameniuzi au amenikasirisha. Unajua kuna ile kauli moja inasema kwamba tenda wema uende zako. Tenda wema uende zako. Unajua sawa, unaweza kuwa unamtendea mtu wema na ni Ukristo, lakini mimi kwa upande wangu mimi natarajia kwamba nikitenda wema na wewe unitendee. Nikitenda na wewe unitendee. Sio mimi natenda wema
Alafu wewe
alafu wewe unaenda zako unikumbuki kabisa.
unaenda zako.
Umeona Ukristo una kama unataka kupotea fulani hivi.
Okay.
Alafu kuna mambo mengine kama tunavyosema kwamba mpende adui yako kama nafsi yako. Sasa unajua kuna maadui ambao wakikugusa brother. Yaani mpaka huyu adui yangu nimpende tena, yani inakuwa ni vigumu yani. Kwa hiyo sometimes Ukristo pia unaweza kuwa, yani Ukristo na hisia zetu unaweza ukachangamana sana. Sasa ndo pale ambapo aliposema na dada Eunice kwamba labda ni Roho Mtakatifu ambaye anaweza kaingia ndani akaweza kutusaidia kwa sababu kuna mambo mengine ya kibinadamu sisi peke yetu hatuwezi. Kwa Roho Mtakatifu sasa atakapoingia ndani yetu ataweza kutubadilisha tuweze kuweza kufanya yale mambo ambayo yanaweza kutuchanganya sisi kihisia ambazo ni hasira na vitu vingine vingi.
Amen, amen, amen. Sasa kaka Rich, najua nyie ni vijana na Eunice, nyie ni vijana au ni wazee?
Ni vijana.
Vijana.
Na vijana wengi wanakumbwa na wimbi la kutumia social medias na sana. Mnawezaje kuavoid fake life kwenye social media? Unajua Labda niseme hivyo kwanza, nisiende kudadavua zaidi. Kaka Rich.
Kiukweli mimi napenda sana kuwa real sana kwenye social media. Siwezi kupretend kwamba labda na maisha makubwa sana wakati kumbe niko kwenye status ya kawaida. Maana unajua kuna watu wengine wanakuwa wanajionyesha kwenye jamii kwamba labda wao wana maisha yani ya hali ya juu sana.
Wakishua.
Wakishua ukimwangalia mtu hana chochote cha ukishua chochote, yani maisha yake ni magumu. Kwa sasa mimi binafsi, kwa sababu napenda sana kuishi maisha yangu yenye uhalisia, sipendi sana kuwa fake. Kama mimi labda ni mtu ambaye kwenye social media ni mtu wa kuposti kwaya, ni kwaya tu tunakula status.
Usinichanganye.
Usinichanganye. Kama ni mtu labda ambaye na post labda quotations za motivation kama alivyozungumza dada Eunice hapa, na post. Kama mimi sio mtu wa kuposti nani hizo quotation, huwezi nikuta na post.
Motivation is speak.
Kama ni meme hizi za kuchekesha watu, kama unaona siwezi kuposti, unaweza kuposti. Sasa inategemea, siwezi kufake. Yeah.
Okay. Eunice.
Yes. Social media ni jambo ambalo linawakumba vijana wengi sasa hivi na sisi tukiwepo. Lakini kitu pekee ambacho mimi huwa kinaniongoza kwenye matumizi yangu ya mitandao hii ya kijamii ni kutofanya kitu chochote kwa mihemko. Yaani naweza nikapiga picha nzuri sasa hivi, kuna shauku inasema post, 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 lakini yani Mungu tu amenisaidia katika hapo.
Post.
Nitajitahidi nitulie, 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 ndo nitakuja ni post. Kuna vitu vingine tunakutana navyo, umepita Instagram, umepita Snapchat, umepita TikTok, unakutana na kitu ambacho yani kinahamsha hisia, yani kuna namna natamani ili sasa nikalipeleke. Ukienda tu hivyo kihisia hisia, ehe, nikakishare sasa WhatsApp, au umekutana na dongo, unajua kabisa hili linamhusu fulani, nikilipeleka analiona.
Nikidownload hiki afu nika.
Kijembe hicho.
Alafu kuna mtu fulani ameku.
Amekukera, unajua hiyo. Unasema ngoja nilipeleke. Hizo ni hisia. Yaani mimi nilichojifunza katika ukuaji wangu na matumizi yangu ya mitandao ya kijamii ni kuto act kwa hisia. Yaani ni kuchukua muda na kuhakikisha unafanya nini? Unafikiria yani kabla hujafanya jambo lolote. Lakini kitu kingine mimi ambacho naamini kinafanya vijana wengi tuwe na hii hali ya kufake kwenye social media ni kutokana na company tulizo nazo. Tossy, imagine you have friends ambao kila weekend wanapost wapo huku, wapo huku, like they are having a lot of fans.
Outing nini?
Alafu unaona kama maisha yako hayana hivyo vitu.
Ni huzuni.
Trust me, kuna watu huwa wana download picha. Wana download picha, kuna hizi app zinaitwa Pinterest and whatever. Wanaenda kupost ili tu amshtue mtu. Na hii inawafanya watu wengine watoke kwenye zile real life budget zao. Yaani kwa sababu tu nimemuona rich.
Hebu ngoja ngoja kwanza. Yaani Pinterest naifahamu vizuri.
Yeah.
Yaani mtu anachukueje picha afu aenda kupost? Yaani how?
Wewe ungekuwa na rafiki wa dada wengi ungegundua hii. Yaani Pinterest ni kuna picha nyingi sana, ni picha nyingi sana.
Sawa.
Na kuna picha kabisa naweza nikaichukua ukaamini kabisa hii ni mimi kabisa.
Ni mimi.
Yaani
Ndo hapo nitaka tufike.
Yeah.
unajua ile, unajua kabisa yaani ukiona ni kama wewe mtu akupita pita Pinterest, huwezi ukajua kama hii picha imedownloadiwa. Lakini mtu anaamua kuidownload, anaenda kuipost ili watu wajue, oh, this girl is like yo, unajua hiyo.
Yeah.
Kwa sasa, kwa hiyo ndio hivyo, company inachangia sana kufanya vitu fake kwenye maisha. Kwa hiyo mimi nachoweza kuamini kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia usifake sana, don't overexpose yourself sana. Yaani mtu asikujue sana kupitia status yako. Yaani kwa mfano hizi WhatsApp status.
Yeah.
Unajua wengi tunawajua kupitia hizi WhatsApp status. Leo kaachika, leo yupo kwenye mapenzi, leo ana hela, leo hana. Imagine wanachuo saizi ni moshi mweusi, moshi, moshi mweusi. Kwa sababu gani? Wameamua kuya show maisha yao kwenye nini? Yaani wameamua hizi social media zidefine maisha yao.
Kwenye media.
Mimi naamini tuwe tuna mipaka. Kweli unaweza ukawa una hamu ya kufanya kitu kizuri watu waone. Mimi naomba hiyo iishe. Kila mtu afanye kitu kwa ajili yake mwenyewe. Watu wengi wanaenda out. Mimi ni mtu ambaye ninapenda hizo.
Out.
Lakini Yaani sio mtu wa kupost tena. Kuna umri kweli ulikuwa ni unatamani upost kila mtu ajue umefanya. Lakini tu kuna umri umefika sasa, you know it's for yourself.
Watu wenye umri zao.
It's not
Umri umesonga.
yani tena inakuwa sio kwa ajili ya watu eti kuwaonyesha kwamba najua naweza nikafanya hiki nikafanya kile, no.
Mm.
Ibaki tu kwa ajili yako. Kinachotukumba sana tunatamani tu approve watu long kwamba na mimi nipo kwenye trend, na mimi naishi, na mimi na sasa hiyo ndio inayotuponza kwa sababu mitandao ya kijamii tunashindana na watu ambao wapo juu.
Mm.
Unajua saizi watu role models wao kwenye mitandao ya kijamii ni wasanii.
Mm.
Imagine wasanii wanaishi maisha so expensive na sometimes sio hata ya kwao. Lakini na wewe unataka uishi kama wao, uonyeshe watu kwamba na mimi naweza nikaishi maisha ya Wema Sepetu, maisha ya mtu fulani. Sasa unajikuta unajiumiza mwenyewe, hujafika.
Na wakaka sema na wakaka au hauwajui?
Tuna
Ehe, Elichi, akina kaka akina nani hao wasanii ambao mnaishi kama wao?
Sasa hapo.
Ah, basi ulize.
Diamond Platnumz, watu wanamsikiliza Diamond siku hizi, akinyoa na yeye anaenda ananyoa.
Wapo.
Sio akifanyaje?
Mm, mm.
Hii imeenda hadi kwenye mahusiano. Wasanii wetu wamekuwa ni watu ambao wana mahusiano mengi kupitiliza.
Mm, mm.
Na vijana sasa wanaamini ili niwe mjanja, yani watu wanione kama mimi ni mjanja, lazima niwe na mahusiano mengi, yani wadada wao wananifagilia, unajua ile.
Mm. Niwe na mahusiano
Sasa
kona nyingi.
ehe.
Bwana Rich, wewe mtazamo wako ni upi?
Naam.
Mkristo azungumzie masuala ya siasa au vipi katika mtazamo wako?
Nyanja ya siasa ni nyanja pana sana. Nyanja ya siasa ni nyanja pana sana na kila mtu anakuwa na mtazamo wake kuhusu siasa. Kwa sababu siasa kama unavyojua ni sehemu ambayo imejaa sera mbalimbali ambazo kwa namna moja na nyingine zinaweza zikawa zimejaa uongo na ukweli ndani yake.
Mm.
Hasa ukiwa unajua kwamba ukihitaji kura kwa ajili ya mtu lazima utumie ushawishi mkubwa sana. Haijalishi ni kwamba utakifanya hicho kitu au utakifanya kwao.
Mm.
Kwa sasa kwenye mtazamo wa Wakristo, kwa kweli nakosa majibu ya asilimia 100 kwamba niseme kwamba je, ni wajihusishe au wasijihusishe. Nakosa majibu ya asilimia 100 kwa sababu siasa hatuwezi kuitenga kwenye suala zima la Ukristo. Kwa sababu huko kupitia siasa tunakutana na viongozi mbalimbali ambao wanaweza kuwa msaada pia kwenye kusimamisha baadhi ya mambo yetu sisi kama kanisa.
Mm.
Kwa sababu kuna viongozi ambao unajua kila kitu ni connection.
Mm.
Kwa sababu huwezi kusema na mkutano wangu fulani afu sasa hauna connection kutoka juu. Umeona? Lazima una connection kwamba sasa nimpigie bosi fulani, nimpigie mkurugenzi fulani kwamba ase tuna net event yetu tunataka tufanye, unatusaidia vipi?
Mm.
Yeye anaweza kutusaidia. Kwa hiyo siasa kwa upande mmoja inaweza ikawa ni sehemu pia ya nzuri, lakini kwa upande mwingine pia inaweza ikawa ni sehemu ambayo inaweza ikawa sio nzuri, kama vile Mkristo akitumia siasa kwenye kudanganya umma. Kwa upande huo naweza nikasema kwa kwamba tupe asilimia 50 kwa asilimia 50. Siwezi kuwa na asilimia.
Eunice, wewe unasemaje juu ya hii mada?
Kwa uhalisia kabisa,
Mm.
Mkristo
Mm.
hautakiwi kuwa mwanasiasa.
Ehe. Lichi, utarudi pale utueleze vizuri kwa kile anachotuambia.
Sawa.
Eh?
Lakini kuzungumzia siasa inawezekana.
Mm.
Kwa sababu sisi Wakristo sio kwamba tuna ulimwengu wetu peke yetu, kwamba hatupo kwenye ulimwengu ambao watu wengine wanaishi.
Mm.
Niliwahi ona memes moja WhatsApp status kwamba ukitaka kuongea na dereva bodaboda, wewe sema tu hii nchi.
Mm.
Yaani ataanza kuongelea mengi. Nchi yetu ni nchi ambayo mambo mengi yanaangukia kwenye mlango wa siasa.
Eh. Mm. Mm.
Utawala, uchumi, kazi, kila kitu ni siasa.
Mm. Siasa.
Watu wanasema politics is life, unajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza usiongelee siasa exactly like siasa, lakini ndani yake ukajikuta unaongelea wanasiasa. Ukianza kufikiria mambo ya uchumi mgumu, mtu anakuambia ni uongozi, unaona sasa automatic unajikuta unaongelea siasa.
Eh, eh.
Lakini kuwa mwanasiasa hapana, kwa sababu ina risk sana.
Siasa ni uongo sana. Ili uweze yaani ukiwa mkweli kwenye siasa hautawapata watu. Watu wanapenda wadanganye. Mwaka huu bomba litatoa maziwa.
Lakini pia mimi nina swali kidogo hapa.
Hata kama
Ehe.
Mimi nina swali. Tukisema siasa ni uongo, unajua kuna viongozi wanatamani sana kuwafanyia makubwa wananchi wao. Wanakuwa wanatamani na unakuta kiongozi anakuwa na 100% kwamba nataka nifanye kitu fulani. Lakini sasa mfano kama diwani, diwani anasema nitawajengea barabara. Lakini kumbuka ili kuwajengea barabara lazima apate oda kutoka juu na apewe bajeti nzima ya nini?
Ya barabara.
Sasa ya barabara. Sasa kama asipopewa ndo mnakuja kusema au jamani muongo. Lakini kumbe ni mkweli. Kwa hiyo mimi labda nimuulize tu Eunice kwamba kuhusu hilo jambo tufanyeje kama tunasema siasa ni uongo, kama mtu kama huyo, yani diwani kama huyo yani tunambebaje?
Yaani ndio maana nilirudi kusema mwanzo kwamba Mkristo sio vizuri kuwa mwanasiasa, kwa sababu vitu vingine kwenye siasa ni out of control.
Mm.
Unajua, huwezi ukaahidi watu.
Mm.
Unajua kweli unaweza ukaona kama ulivyosema, unaweza ukaona malengo mazuri kwamba natamani jamii yangu ifike hapa ifike hapa, lakini kumbuka wewe si ambaye unafanya maamuzi ya mwisho.
Mm.
Kuna watu wanafanya maamuzi ya mwisho.
Mm.
Sasa hiyo mwisho wa siku inaweza ikatengeneza matabaka. Imagine wewe hapo huko nje ni diwani, umeahidi watu ahadi ambazo hazijatimia. Huku kanisani kwetu wewe ni mzee wa kanisa.
Mm.
Hivi hata ukija na matangazo pale unatuhamasisha, si utaona tu wewe ni muongo. Na ubaya wa siasa kitu kingine ni kwamba lazima mtu uwe na itikadi ya chama fulani.
Mm.
Sasa wewe ni kiongozi kanisani, alafu labda ni mtu wa chama fulani, si ndio?
Mm.
Lakini humo kanisani imagine kuna watu sio fans wa hicho chama, kuna watu wengine pia ambao wana vyama vyao vingine. Sasa ukisimama pale unaanza kuwafanya watu wasikuone tu kwamba wewe Richard, wanaanza kuona yule ni itikadi ya chama fulani.
Mm.
Wanaanza, yani inaanza kuleta migongano ndani ya kanisa.
Mm.
Siasa nyingi.
Siasa nyingi, unajua.
Mm.
Kwa hiyo kwa mimi ushauri wangu, Wakristo wasiwe wanasiasa, lakini simaanishi wasiwe viongozi. Siasa na uongozi ni vitu tofauti.
Hebu tutofautishie dada.
Mm.
Okay. Uongozi ni yani, sina maneno mazuri kabisa ya moja kwa moja ya kuyaweka, lakini uongozi ni pale ambapo Tossy leo unaandikiwa barua na mama kwamba umeteuliwa kuwa waziri wa afya.
Ehe.
Unaona hiyo?
Beba vitu vyangu.
Unaona hiyo? Hiyo ni uongozi kabisa. Yaani kabisa haujajipeleka kuwa mwanachama sijui fulani ukaanza kugombea sijui na nini, watu wakapiga kura. No.
Anyway, nashukuru. Hebu tuachane na masuala ya siasa. Usije
Kabisa.
Mm.
kusema yani hawa wanapiga story. Ila sema swali ambalo tubaki nalo, kama tusipokuwa wanasiasa, nani ambaye
Mm.
Tuwe viongozi.
tuaje? Anyway, just a pause.
Mm.
Of course mimi mwenyewe pia nasimama katika msimamo wa Eunice kwamba siasa mara nyingi zinawapeleka watu yeah.
Baba.
Lakini huo ni mtazamo wangu tu pia kama
Mm.
Sio final say.
ulivyo wa Eunice. Wala hatuwapingi watu kuwa wanasiasa.
Eh, waendelee tu vizuri.
Nyie kueni kabisa, msije mkasema yani hawa vijana wanatupinga.
Tualike kwenye mikutano yetu tukiwa tuna jubilei.
Eh.
Hakika nye kueni tu, tutakuja tutawaomba mje kwenye mahafali ya watoto wetu, mje mwasimamie.
Mm.
Labda niulize tu swali moja. Kaka Richard.
Naam. Mm.
Naona tabasamu hiyo anahisi.
Mbona unacheka?
Namuona tu Eunice anahisi sijui ninaelekea kuuliza swali gani.
Wapi?
Okay. Mara nyingi najua kuna wakati kwanza una rafiki, yaani rafiki ambaye tukisema Richard na rafiki, yani tukitaka kukuuliza kwa ajili yake, amini kwa ajili yako, tunamtafuta huyo.
Eh, ndio. Mm. Mm.
Unaye?
Ndio, ndio.
Hebu tueleze ilikuweje namna ya kutengeneza huo urafiki, au ilikuwaje kuwaje hadi mkawa marafiki? Na nitauliza swali lingine kwamba inakuweje kunakuwa na ugumu wakati mwingine wa kutengeneza urafiki?
Sawa.
Nakumbuka na marafiki wengi sana. Sasa lakini ngoja nimchague tu mmoja.
Tunamtaka yule yani ambaye hata saizi Eunice tukiulizana hapa Richard tunampata wapi? Huyo lazima atakuwa. Unajua unaweza ukawa na contacts nyingi lakini sio zote unazozitext every day.
Mm.
Yeah.
Kweli.
Lakini yule ambaye siku ikiamka tu lazima umtext rafiki yako, mnaweza mkawa mnasoma naye, mnafanya nini, hivyo.
Ah, okay. Rafiki yangu ambaye naweza kusema kila nawasiliana naye
Okay.
tulikutana hapo, alikuwa na maswali lukuki kuhusu mahusiano kwa sababu ni mkaka.
Kwanza ni mkaka mdada? Ah, okay, sawa.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni anapitia magumu kwenye mahusiano, kwa hiyo labda alikuwa anataka ushauri kwamba I say brother, tunafanyaje kuhusu hili swala?
Akaja kwako.
Akaja kwangu.
Ushauri kwa Richard.
Akawa anataka ushauri wa kimahusiano, kwamba I say kuna mwanamke fulani nimempenda lakini ananisumbua hivi na hivi na hivi na hivi, bro nifanyeje? Kwa hiyo mimi nikatumia kidogo maarifa yangu machache niliyokuwa nayo
Uzoefu.
nikampatia kwamba afanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ndo scenario fupi ya urafiki wangu na kuhusu urafiki wangu. Labda uulize ile swali ambalo la kumalizia.
Inakuweje watu wanapata shida sana kupata marafiki wa kweli au kutengeneza urafiki?
Changamoto inapo kwenye marafiki ni swala zima la wakati wa shida na magumu. Hapo sasa ndo na urafiki wa wakati wa magumu hapo, ya kufanya
Akufai kwa dhiki.
Je, rafiki?
muziki hapo sasa ndo pagumu. Kwa sababu marafiki wengi sana tunakuwa nao sawa, kuna wakati wakiwa na uhitaji wao tunawasaidia. Lakini sasa wao sisi tukiwaomba msaada utasikia nakwambia na mimi sina hela, mimi sina hapa, siwezi kukusaidia. Kwa hiyo nikajifunza kwamba sasa urafiki wa kweli unajengeka kwenye wakati wa shida na wakati wa raha. Urafiki wa kweli. Sasa urafiki wangu ambao tulikuwa naye ni rafiki ambaye tuko naye katika nyakati zote. Ndio ambaye nimemtolea mfano pekee, maana kuna wengine ni marafiki zangu lakini nikiwapigia simu sasa hawawezi kunisaidia chochote. Kwa hiyo uchaguzi wa marafiki kwa rafiki yangu ni mtu ambaye kwa rafiki yangu ni ambaye anasaidia wakati wa shida na magumu na kwenye raha tuko pamoja. Kama wewe unisaidie kwenye upande huo, naona tu sasa wewe sio rafiki yangu. Wewe tulikutana tukasalimiana tu.
Hamna kitu kutoka kwako.
Na sisi tunakusalimiana tu.
Yeah. Nashukuru sana kusikia kutoka kwako.
Asante sana.
Dada Eunice.
Yes.
Vipi kwako? Uzoefu wako katika kutengeneza marafiki na urafiki. Rafiki, kwanza una rafiki ambaye yani huyo
Kusema ukweli mimi sio kama kaka Richard. Yaani mi ni mtu ambaye ni mgumu kutengeneza marafiki.
ndo yule sasa tulikuwa tunaelekea kwake.
Yaani anyway, mi ni mtu ambaye ni so charming, I believe. Nikiamua kuongea na mtu muda wowote naweza nikaongea naye. Lakini kusema this ndo rafiki yangu
Kivumbi.
ni kazi. Lakini haimaanishi kwamba sina. Ninao. Na mi ni yani marafiki zangu sasa ambao wengi ninao ni rafiki ambao wapo mbali. And mimi sio yule mtu ambaye eti kwamba kwa sababu nina rafiki then kila asubuhi I will be texting them au sijui tutakuwa tunaongea. Hapana. Mimi ni yule mtu ambaye ninaamini kwamba tuendelee na maisha yetu, ila if we need to talk, yani mimi ni yule mtu ambaye rafiki yangu akinipigia simu nikiwa popote nitahakikisha ninachukua simu nampokelea, kwa sababu haitokei wakati wote kwamba mimi ninaongea na watu. Si nikwambia mimi naomba kula. Kwa hiyo sasa muda wa kuongea na watu kidogo ni kazi. Kwa hiyo mimi ni yule mtu ambaye ninaamini urafiki tu ni zaidi ya kuwa na mawasiliano ya kila siku, lakini urafiki ni kuwa pale ambapo ninahitajika au rafiki yangu anapohitajika kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hiyo ni upande wangu. Sasa kitu gani kinapelekea iwe ugumu kutengeneza urafiki?
Ugumu.
Ni mambo mengi sana.
Hapo kwenye mambo mengi sana.
Ya kwanza kabisa, unajua ile rafiki, wewe ni rafiki yangu lakini mimi sio rafiki yako.
Yaani siku hizi ni kazi kuipata hiyo kwamba eti wewe tu rafiki yangu wa peke yangu.
Inauma.
Yo, watu siku hizi hawapo hivyo.
Eh.
Yaani mimi naweza nikaa najiaminisha Tossy ni rafiki yangu,
Mm.
Mm.
lakini kumbe huko Tossy siku anaamka asubuhi anaposti mtu mwingine, rafiki yangu akufa na kuzikana,
Ah.
Eh.
alafu mimi naona inauma, yani inauma sana.
Kumbe sio rafiki. Okay.
Alafu kitu kingine nahisi ni mfumo wetu wa maisha unatufanya watu ambao tunawatengeneza hatukai nao sana.
Mm.
Unajua mimi naweza nikaa nilitengeneza rafiki advance ambaye nikaamini kwamba huyu ndo nitaishi naye, lakini muda wa advance ni mchache, tumeenda chuo, kila mtu kaenda mkoa wake.
Mm.
Siwezi nikaendelea kulazimisha yani tuwe marafiki vile vile kama tulivyokuwa kule.
Mm.
Yani mfumo wetu wa maisha unatufanya tuende mbali sana na marafiki. Mara nyingi yani tunatengeneza marafiki ambao sio watu ambao tutakaa nao karibu zaidi kwenye maisha.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho kinafanya ugumu kwenye kutengeneza marafiki, siku hizi watu sio waaminifu na sio wa kweli.
Mhm.
Mm.
Unajua? Yaani mtu unaweza kaamini huyu ni rafiki yangu, ngoja nimwambie jambo langu. Ukaamini limefika kifua salama. Yo.
Ngoja aanze kumeza meza.
Utakaposikia mtu siku anakuja kukwambia habari, afu bora azipeleke habari vizuri kama zilivyokuwa.
Mm.
Eh.
Mm.
Anazipeleka habari mpaka unasema, he, kwa baada hapo nikafanyaje?
Ehe.
Yaani ni story inayokuhusu wewe, lakini unaikuta imefika tofauti, it's like another person.
Na unataka kujijua.
Unajua hiyo. Kwa hiyo pia imekuwa ni ugumu kutengeneza marafiki.
Eh, eh. Okay.
Lakini kitu kingine pia nahisi ni mchango wa teknolojia.
Mm.
Yaani mtu anaweza kaa na simu.
Mm.
Unajua saa hizi only way ambayo watu wanaweza wakawa wanazungumza zaidi na watu ni kwa kupitia simu.
Mm. Yeah, yeah.
Lakini mtu yupo lazima awe na simu yake, akawa Instagram, TikTok, WhatsApp, yaani ana move to Snapchat,
Basi.
Mm.
ila hana muda wa kumtafuta mtu
Anakuambia mimi mniwekee chakula ndani na niwe na uhakika wa
wa internet.
Mm.
internet na niwe na washroom.
Basi.
Ah, wiki zima tu
Basi umeona. Kwa hiyo nahisi pia effect ya mitandao ya kijamii imeathiri mahusiano yale ya moja kwa moja na watu. Yaani siku hizi kumpata mtu tu, mtu anaweza kukwambia niko busy, niko busy sana, lakini ume muda wote yupo ndani, yupo na TikTok, yupo na Instagram.
hivyo tu.
Yeah.
Okay. So nimefurahi sana kusikia hayo kutoka kwenu. Kutoka kwa hicho hicho ambacho tumekiongea, wewe Bwana Richi, ukiamka tu asubuhi unafanya nini?
Mm.
Yaani ratiba yako labda.
Nikiamka asubuhi waga naanza na maombi, kumshukuru Mungu.
Mm. Naomba kweli?
Naomba
Ndio namwangalia hapa kweli.
naomba sana tu. Maombi tu.
Eh.
Sasa naabudu sana.
Ehe.
Maombi nikiamka lazima nimshukuru Mungu kwa sababu naamini kwamba Mungu ndiye mpaji wa vyote.
Mm.
Kwa hiyo nikiamka tu ni maombi.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi sasa hapo waga napenda sana kukaa na notebook yangu kidogo napitia pitia mipango yangu kadha wa kadha.
Lichi.
Eh, kweli?
Lichi. Lichi.
Lichi kweli?
Sure kabisa.
Ehe.
Napitia mipango yangu vizuri kabisa kwamba leo muda fulani nitafanya hichi na hichi na hichi.
Mhm.
Japokuwa mimi sio mzuri sana kuhusu swala zima la kuhusu time management, sio mzuri sana, lakini tunasema labda ikifika saa 9 nitaelekea sehemu fulani, saa 10 nitaelekea sehemu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikiamka asubuhi na ratiba yangu ambayo imekuwa kila siku nakuwa naifanya, nikihakikisha kwamba naitimiza kila siku niweze kufanikiwa kwenye baadhi ya mipango yangu na malengo yangu.
Ah, okay. Na simu yako unakuja kuishika saa ngapi? Naona umeiskip hapa.
Simu yangu.
Mm.
Simu yangu kwa kweli, simu yangu nikishaamka tu lazima niishike kwanza, nijue kwanza iko wapi.
Sasa mbona
Tukasema anaenda kwenye maombi.
umeruka? Hebu tuirudie basi tena ratiba yako ya
Lazima
Kabisa.
asubuhi. Ehe.
nikiamka tu lazima niangalie simu yangu kwamba kweli ni ipo au haipo.
Eti hivyo kama umetafutwa au hujatafutwa.
Maana unajua kuna waizi sasa hivi.
Eh.
Unaweza ukaamka asubuhi ukashangaa simu imeibiwa, Madirishani huko unajua. Lazima ujue kwamba kweli ipo au haipo.
Nimeipenda hiyo.
Kwa hiyo licha asubuhi unashika simu ili ujue kama ipo au haipo.
Ipo ama ipo?
Siliacha kwenye chaji
Eh, ah.
kwamba ipo.
Si unaweza tu ukaangalia ile pale. Kwani mpaka uishike?
Sasa haitoshi. Lazima niishike kabisa mkononi niamini. Sasa unajua unaweza kubadilishiwa simu. Ukawekewa kitu kingine cha ajibu.
Hey, Lichi bwana umenichekesha sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuishika simu.
Nijue kwamba kweli ipo au
Ehe, ukishaiona ipo unaifungua.
naifungua na washa data, kupitia kidogo meseji, kuna nini kipya.
Mhm. Mm. Unakumbuka kuomba kweli bana?
Eti ushawasha
Sasa
Ehe.
data unaomba saa ngapi jamani?
hapo hivyo, hapo nafungua tu kwamba ise kuna mchongo gani.
Mm.
Kama unajua kuna mchongo labda wa kibiashara, nijue kabisa kwamba nikianza maombi naombea kitu fulani, namuombea labda Mungu azidi kumshawishi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikishafanya hivyo sasa naacha simu pembeni.
Eh.
Unajua naweza nikaamka asubuhi na nimeshika simu, lakini labda naingia, napenda sana kuingia ChatGPT, nadhani wote najua.
ChatGPT, okay.
Napenda kuingia ChatGPT. Mimi kwangu sina vitabu, lakini napenda kupata maarifa.
Mm.
Kwa hiyo nachukua ChatGPT na naiuliza tu asubuhi ya naomba unipatie somo moja la kiroho na moja la kimaisha.
Okay.
Hiyo ndio formula yangu. Unaweza ukaichukulia poa.
Lichi tumefika huko. Ehe.
Naiuliza swali, naomba unipatie somo moja la kiroho, somo moja la kimaisha.
Mm.
ChatGPT ni mwaminifu sana.
Eh.
Yo.
Mm.
Anakupatia somo lako zuri, labda leo nikufundishe kuhusu uvumilivu, au somo lingine labda la kiroho anakuambia labda leo nikufundishe kuhusu labda umuhimu wa imani.
Mm. Mm.
Nikishapata ndoto zangu za uhakika, nafanya maombi yangu mazito, natulia sasa, nasubiri sasa hiyo mibaraka ianze kumwagika kwangu, maana sasa niko wazima.
Mm. Wow. Okay. Sawa. Haya, nimepata kitu kutoka kwako. Dada Eunice, umesikia vitu?
ChatGPT.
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 Ana matumizi mengi ku.
Sana.
Ingia kwenye ChatGPT, andika vitu hapo, usiende tu Instagram, Facebook, kuzunguka zunguka huko.
Kweli.
Mkumbuke na ChatGPT, lakini kuna nyingine inaitwa Grok. Grok hii ambayo Elon Musk ameifungua muda si mrefu, na yenyewe naona iko vizuri pia.
Sawa sawa, inabidi nitafute tena hiyo.
Yeah, iko kama ChatGPT pia inaitwa Grok.
Hiyo nitaitumia kwa ajili ya usiku kulala hiyo.
Ehe, dada Eunice, tupe ratiba yako asubuhi.
Ngoja kwanza mimi niwe mkweli
Hebu kuwa mkweli na muwazi.
na muwazi. Mimi hapa ni mtu ambaye ninachelewa sana kulala.
Mhm.
Na mambo moja ya jambo ambalo linanifanya nichelewe sana kulala ni kwa sababu huwa nafikiria kwamba kesho nitafanyaje.
Mm.
Like nikiamka, kwa hiyo nitaenda vipindi, nitafanyaje.
Kwa hiyo unakuwa umeangalia tu dali unafikiria kuhusu.
Ah, no, yani sio necessary niangalie dari.
Ehe.
Ila tu yani si unajua tu ile yani ni mtu ambaye nachelewa sana kulala, yani nachelewa, hiyo ni tatizo.
Okay.
Nachelewa sana kulala. Kwa hiyo yani kwenye zile dakika dakika za mwisho ndo naanza kufikiria kwamba kesho na vipindi vingapi, nitakula wapi.
Mm.
Then kinachofuata ni kuseti, nitalala. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitaniamsha asubuhi ni alarm.
Mm. Ni ala.
Ni Mungu lakini jamani. Ila alarm.
Ni alarm
Kwa hiyo ni nini hapo
Ehe.
au ni malaika?
sasa? Ni malaika wa Bwana ananifanya nisikie ile alarm.
Ala, wow.
Tumia alarm.
Yeah.
Nimeipenda hiyo, eh?
Kwa hiyo sasa kitu ambacho nitaamka asubuhi, alarm inapiga kelele, kwa hiyo lazima tu nitaamka kuizima.
Mm.
Lakini mimi si yule mtu ambaye mimi siko so obsessed with my phone. Yaani kabisa kabisa. Mimi sio yaani eti kwamba eti nitaijali.
Yaani sio kwamba simu ndo kitu ambacho kitakukosesha furaha
Hapana. Kwa hiyo yani nitazima tu alarm alafu nitaendelea tu na mambo
kama Lichi.
Ni ya
mengine.
Lichi
kweli hayo?
Ni ukweli mimi simu sio kitu ambacho yani nakaa nacho muda mrefu kwamba nakipenda kwamba ndio kimenitawala.
Natumia simu gani?
Sio kweli.
anatumia iPhone 11.
iPhone 11. Hapo unasema sio mtu mzuri kwenye simu. So ungetumia Tecno.
Namaanisha kwamba mimi sio mtu ambaye niko obsessed kuishika simu, yani eti asubuhi tu eti nimeshaanza kuishika simu.
Eh.
Hapana, nitashika simu mtu akinipigia, ila eti mtu amenitext, kweli nitaona notification lakini hapana.
Mm, mm.
Eti sijaanza jambo lolote ni kujibu message, hapana.
Eh. Mara chache sana.
Yaani hapana.
Huwezi mjibu, ujibu kabisa.
Yaani nitazima tu alarm, kuna muda wa kujibu, yani baada ya saa 2.
Eh.
Kwa sababu kama nikichelewa kulala, jua kabisa yani hata hiyo kuamka, sio kwamba eti tu alarm imeita nitaamka, nita snooze, nita snooze.
Mm. Mm.
Baadaye nikishaamka sasa naanza kuangalia, natakiwa nijiandae niende shule. Lakini sasa kabla ya hapo, sifanyi exact ibada kwamba nitasoma sijui vitabu nitafanyaje, no.
Mm.
Nitafanya tu ile prayer like nakushukuru Mungu nimeamka asubuhi, guide my day na whatever.
Mm.
Alafu baada ya hapo ndo nitajiandaa mpaka saa 2 nitakuwa shule.
Mm.
Sasa huko shule ndo inategemeana. Naweza unajua kwenye hizi WhatsApp group wanatuma ya masomo ya makesha ya asubuhi.
Mm. Mm. Makesha ya asubuhi nini?
Ehe, kwa hiyo ndo nitajifind hapo, yani ninasoma, ila sio, yani sisomi ile eti nimeamka tu eti kuja nichukue kesha nifanyaje.
Mm. Mm.
Huyo sio mimi kabisa. Alafu sasa baada ya hapo ndo mambo mengine yanaendelea, ratiba zinafuata hapo.
Mm.
Kama ndo watu walinitafuta, mimi sio mtu ambaye natafuta sana watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu kama amenitafuta ndo nitamjibu sasa. Hiyo ni saa 2 na kuendelea huko mbele.
Okay.
Mm.
Sa infinity huko.
Mm.
Ah, nimefurahi kusikia kutoka kwenu aisee. Ya mambo yanafurahisha eh?
Yeah.
No.
Hivi mmewahi kupitia situation ambayo rafiki yako akakuonea wivu? Na ilikuwaje? How the story was?
Mm.
Naamini
Rafiki yako.
kuna namna. Dada Eunice, tuanze na wewe. Umewahi pitia situation ambayo rafiki yako akakuonea wivu afu mambo kadha wa kadha yakatokea? Sasa hebu tupe story, ulikuwa ni wivu wa nini? Ilikuwa ni nini? Yeah.
Hapo sasa nianze kukumbuka matukio, maana matendo ya wivu ni mengi.
Basi ngoja turudi kwako. Tuanze na Rich. We Rich ipo karibu au turudi kwa Eunice kwanza alodi matukio kwa haraka haraka?
Ah, kwa kweli mimi hapa
Mm.
sijui kwamba kuna rafiki ambaye ameshawahi kunionea wivu na sija kuona hilo jambo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye mimi mpaka ujue taarifa yangu ni ngumu, siwezi kukuambia kwamba hata leo labda nipo kwenye nafanya labda issue fulani na mchongo, huwezi kusikia kwamba mchongo ni mchongo gani.
Mm. Na mchongo fulani na usikilizie.
Utashangaa tayari nimeshaufanya. Kwa labda sijawahi kuona kwamba labda kuna mtu labda ananionea wivu kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu mimi ni msiri sana juu ya mipango yangu na malengo yangu, kwa sababu naamini kwamba nitakapoanza kuambia sasa watu ndio nitakapoziamsha hizo chuki.
Mm.
Sasa kuna chuki zingine kama hivyo kulogwa, ndugu yangu. Unashangaa.
Watu huwa wanaona wivu hata namna tu ulivyovaa kama hivi. Si huwa au hiyo wakaka itokee.
Yeah. Kwamba amevaa shati vizuri.
Ah, kwa kaka kweli sijui hiyo. Hiyo ipo kwa wadada sana mpendeza.
Kwa Rich, wewe tangu umezaliwa haujawahi kukutana na situation hiyo ambayo ukaona aisee, huyu jamaa amenionea wivu, huu ni wivu kabisa.
Huu ni wivu kabisa hii.
Ah, labda nifikirie kidogo hapa. Kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya biashara ya sendo hizi.
Mm. Mhm.
Nilikuwa niko na mwenzangu.
Alafu Rich, wewe biashara naona zimekukaa.
Yaani
Hivi sasa hizi si unafanya biashara pia?
Nafanya biashara pia.
Hebu waambie watu ni biashara gani?
Mi nafanya biashara mbalimbali, nauza mavazi ya kiume na ya kike.
Mm.
Kuna suti, nguo za kike na za kiume, viatu, yani vitu ambavyo vinahusika na masuala mazima ya mavazi.
Mavazi. Wa.
Nimejikita sana kwenye upande huo. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nauza.
Itabidi na mimi nije nikuungishe.
Karibu sana.
suti ya mahafali.
Nilikuwa nauza sendo hizi.
Eh.
Sendo hizi ambazo Wamasai pia wanauza.
Mm.
Nakumbuka nilishawahi kushuhudia wivu, lakini sasa siwezi kuthibitisha kwamba ulikuwa ni wivu au ilikuwa labda ni nini. Kwa sababu nilikuwa na mpinzani wangu ambaye tulikuwa tunafanya naye biashara.
Eh.
Mwenye ni rafiki yangu.
Mm.
Yeye alianza kuuza hizo sendo nikiwa chuo.
Ukiwa chuo. Okay?
Alikuwa anauza sendo.
Mm.
Alipokuwa anaanza kuuza sendo, zile sendo sasa na mimi nikamkuta njiani.
Mm. Mm.
Kila mtu anajua nilimkuta, lakini mimi sio kama nilikuwa nimeingia kwenye industry kwa sababu ya kwamba ni kwa sababu ya yeye kwamba ni mzigo au nini, kwa sababu nilikuwa kwa ajili ya faida zangu binafsi mwenyewe.
Maanake wewe ulimkuta. Mm. Kwa sababu ya yeye. Mm. Mm. Mm.
Nikaingia kwenye ile industry ya sendo nikawa nauza. Sasa nikiposti bidhaa, mimi bidhaa zangu nilikuwa nauza kidogo bei ambayo ilikuwa affordable.
Mm.
Maana nakumbuka ilikuwa nauza 12,000, mimi nilikuwa nauza shilingi 10,000.
Mm. Mm.
Sasa nakumbuka kuna siku moja hivi huyo best yangu nikaanza kuona mabadiliko.
Na faida ulikuwa unaiona.
Naona vizuri kwa sababu unajua kwenye biashara hizi hatuangalii kwamba unauza shilingi ngapi, unaangalia kwamba je, nimenunua mzigo hiyo sehemu nimenunua shilingi ngapi, kwa unapiga mahesabu yako nitapata faida kiasi fulani.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku nikaanza kuona kama yule rafiki yangu anaanza kama kunichukia.
Alikuwa ni rafiki yako.
Huyo best yangu kabisa, hatusalimiani, hata nikimtafuta ni vipi habari yako, unajua kuna ile alafu ni mdada.
Mm. Mm.
Sasa unamwambia labda ushamsalimia labda mambo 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 sister, utasikia tu poa.
Mm.
Mzima anakwambia yani kwa kile XF ile safi yani. Ile kifupi unajua?
Ile XF kwenye text.
XF ile. Kwenye text nikajua kabisa kwamba huyu alikuwa anamwaga moto kabisa kwenye message vizuri kabisa, anakuandikia na kaese, lakini sasa mbona kama sielewelewi hapa.
Mbona kama picha picha hivi?
Watu naandikiwa ese.
Hotuba fupi fupi.
Wewe unaandikiwa tu hi.
Hello.
Hello.
Hello. Nikaona kuna mabadiliko. Kuna siku moja nakumbuka sasa akanitafuta. Akaniambia kwamba hivi Sendo unanunulia wapi? Unajua kwenye biashara lazima ukuwe na ujue siri zako, lazima uzifiche,
Lazima usifiche siri.
uzizungumza.
Ehe.
Mimi wakati nikiwa Moshi Sendo waga natengenezaga pia mwenyewe, lakini sasa wakati niko huko Dodoma waga natengenezewa na mafundi wa kule, nafaa kutumiwa mzigo, nafaa kusambaza sasa mwenyewe. Nikamwambia mzigo nikiwa Moshi natengeneza mwenyewe, nikiwa huko nauchukua. Akaniambia unachukua kwa shilingi ngapi? Sasa akasema sasa huyu anajaribu kunichimba, ananichimba sasa.
Bwana ni chimba.
Nikagundua kuna kawivu fulani kama anaona kama mimi nitakapata sana. Akaniambia kwa bei ya jumla, inabidi nimwambie bei ya jumla kubwa, bei ya jumla 9,000.
Ukamdanganya.
Inabidi sasa kidogo nijaribu kufanya kanamna ili usiniingilie sana. Sipendi sana mtu ambaye anaingilia taarifa zangu binafsi.
Ako kazambi ulikatubia.
Hiyo dhambi. Au ni kanuni za kibiashara, sio kama ni dhambi.
Ah, okay, ehe.
Ni biashara.
Kuna kanuni za kibiashara.
Zipo.
Mmenishangaza.
Ehe.
Lazima uwe na siri sana. Ndio maana Samson alipotoa siri yake kwa Delila ndo kuisha habari yake.
Kwisha habari.
Kwa lazima utunze siri zako ambazo ni za muhimu sana.
Ehe.
Sawa sawa.
Ndio. Huo ni moja kwa wivu ambao nimeshuhudia, lakini sija kushuhudia wivu mwingine.
Akaishieje sasa? Hujamaliza story, alafu sisi ndo tulikuwa tumeanza kuenjoy story, eh.
Okay. Sasa aliponiuliza vile nikamwambia nikamwambia kitu ndugu yangu, hii sendo ni 9,000 rafiki yangu.
Mm. Mm.
Bei ya jumla. Akasema basi sawa, asante. Kwa hiyo mwenyewe akakimbia mwenyewe kwa sababu kama umenunua bei ya jumla 9,000 rafiki yangu, unauza pia 10,000, unapata faida buku, sio kitu. Kwa hiyo mwenyewe akimbie tu.
Mm.
Kwa hiyo niliona hiyo ni mojawapo ya wivu ambao alikuwa anajaribu kuingiza. Na kuna wengine, kuna mwingine juzi hapa alikuwa anauza nguo.
Mm.
Akanitumia message. Hii biashara una promote biashara ya nani? Umeona? Yaani aone kwamba message inaingia tu una promote biashara.
Hiyo ndo text inakuja tu kwamba una
Yaani aamini kwa biashara ni ya kwangu, anaamini kwa biashara ya nani?
eh.
Ni ya mtu mwingine nafaa kumpromotia. Nikamwambia ni kazi yangu. Unanunulia wapi? Umeona? Anajaribu kunichimba. Kwa hiyo kuna matukio mengi sana ambayo yanatokea, unaweza ukashuhudia kama ni wivu au ni chuki binafsi ambayo mtu ambaye anaamua kuiingia, lakini sasa unatakiwa sasa uzidi kuvumilia na kuzidi kujipanga vizuri kuweza kuwajibu maswali yao vizuri na kuweza kushinda.
Eh. Eh.
Japokuwa mtu akionyesha wivu kidogo inakuwa changamoto, lakini inataka kidogo ugumu na ujanja ujanja mwingi kidogo ili uweze kumkwepa.
Mm, mm, mm. Wewe mwanasiasa.
Kidogo siasa inahitajika.
Vipi kwako Eunice?
Sasa hapa nimekaa ndio nimeanza kukumbuka matukio yote ya wivu yaliyowahi kutokea.
Ehe, yamekuja.
Nimekuja kugundua kwamba wakaka hamna matukio mengi ya wivu, labda sio yale yanayoonekana, lakini wadada yo ni kivumbi.
Mm. Ni kivumbi.
Unajua wadada tuna ile hali ya kureact, kuwa triggered na mambo madogo madogo sana.
Mm, mm.
Unajua wivu ambao nimewahi ona mara ya kwanza ni shule. Nafanya mtihani, yani unajua ile mi ni best, sio best friend, like mi ni studying partner wako, tunasoma pamoja hili somo, na kuna vitu vingine wewe ulinielekeza kabisa, unajua ile.
Eh, eh. Mm. Mhm.
Alafu matokeo yanatoka, nimefanya vizuri kukuzidi.
Hiyo naifahamu.
Unajua ile unakuta mtu unajua sasa si ni mimi ni study partner wako, nakuja kukuonyesha like okay, nimefaulu, umepata ngapi?
Mm, mm. Mm, mm.
Unajua ile hujui mwenzako amepata ngapi, kwa sababu kwanza unakumbuka yeye kuna vitu vingine ndo alikufundisha, afu mlisoma pamoja.
Eh, eh.
Huwezi ukaamini ati kwamba anaweza akasahau in any house, unajua.
Eh.
Lakini matokeo ya mitihani ni tofauti, yanakujaga tofauti. Unakuta tu mtu kanuna.
Basi amenuna tu.
Yaani tena hata hafichi.
Umemjia na shamra shamra lakini amenuna.
Umemjana shamba like,
Amenuna.
Amenuna mwenzako.
kwa umepata ngapi? Wewe umepata ngapi? Unamwambia, okay, mimi nimefeli. Yaani hata hakupi taarifa za ziada.
Hakwambii. Sasa yeye anakuwa amepatia wapi taarifa? Kwa sababu ukienda afu amesha poa.
Unajua kuna ile umekuwa the best, kuna kufanya mtihani na kuwa the best, kwamba mama anasema kwenye huu mtihani the best was this person, ile darasa zima wanajua.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa unakuta yani hujamwacha kwa hatua mbili tatu, yani kama wewe tu umepata 70 mwenzako ana 40 huko, unajua
Eh.
Yaani gap moja refu.
ile yenyewe inauma yani ile. Alafu pia sio wakati mwingine sio lazima ufanye mtihani ukawa the best.
Eh.
Kuna ile tu yani umejitahidi umepata, yani umefaulu faulu tu.
Eh, eh.
Sasa namna ambavyo hata unapokea mtihani, like mimi naamini sana kwenye non-verbal communication.
Eh, eh.
Like
Shamuona tu.
unajua ile unaenda
Haviendi hapo.
Hapa.
kupokea mtihani, kuna mtu tu anaenda na si anaona pale marks, utaona hata anapokunja mtihani like ana smile fresh.
Eh. Ana fly nini?
Alafu kuna mtu anapokea mtihani unakuta tu ni shwa.
Anakunja hapo hapo.
Au anachukua afu anakunja sura.
Anakuja unajua tu kuna namna.
Anakunja sura.
Alafu sasa kuna yale matokeo mengine ambayo yanakuwa published, yani yamebaliwa kabisa ukutani.
Eh, eh.
Huo ni wivu wa kwanza ambao nimewahi kuona shuleni.
Mm, mm.
Lakini wivu mwingine ambao nimekuja kuona huku ukubwani huku ni ile kwamba watu wanapenda kujua sana watu tu, unajua.
Mm.
Mm.
Kivipi yani?
Like watu hawaamini kwamba wewe unaweza ukaishi tu maisha yako bila wao na ukaishi tu kwa furaha, unajua?
Mm, mm.
Yaani mtu anataka yani ajue leo hujala.
Mm.
Unajua yule mtu ajue kabisa unapitia shida fulani. Yaani watu wanapata hiyo comfort
Mm.
Ndio anafly kwamba
kwamba yani wanasema
Anafurahia.
kumbe nimempita.
huyu naye kumbe nimempita. Sasa kuwa privacy sana na maisha yako yanafanya watu wengine wakutazame kwa jicho, yani jicho tu la wivu.
Mm.
Alafu mimi sasa yani wewe ni mtu hakuelewi.
Wasikuelewa yani.
Sasa kwa sababu hakuelewi, anakuwa ni tu anatengeneza ka character, unaanza tu kusikia Tossy,
Mm.
Mm.
Tossy anajikuta, Tossy yupo hii, Tossy.
Anajisikia.
Anajiona kama yeye keki.
Anajiona kiki, lakini kumbe tu ni namna tu maisha tulivyokuwa hivyo.
Mm.
Sasa watu wanapenda kujua sana watu. Ukiishi maisha ambayo watu hawana taarifa zako nyingi, yani it's okay.
Mm.
Mimi hapa ni mtu ambaye yani ukiuliza habari, yani mtu unamfahamu Eunice, I think watu wengi watakwambia ninamfahamu. Sasa go in details like what is this, yani kuhusu nini?
Ehe. Tuelezee.
Mm.
I think watu wengi hawana mengi ya kuzungumza yani kunihusu, na kama wanayo basi ni hayo wanayoyatengeneza kichwani. Sasa yani shida inakuja, unagundua unaletewa story mpaka unabaki unasema hey, kwa mimi ndo nalinga.
Mm. Ehe, kwa ikawaje?
Kwa mimi kwa baada hapo nikaenda wapi unajua?
Kwa mimi nikafanyaje?
Sasa unajua kabisa hiyo ni chuki. Alafu kuna ile sasa nyingine unaenda unakutana na watu, unajua ile sasa zile chuki za kabisa kabisa
Mm. Za waziwazi.
Live kabisa.
za wazi wazi. Unakutana na mtu where you are happy, unajua tu ile kwamba you are happy for someone, lakini mtu anaona unamnafikia.
Mm.
Mm.
Yaani mtu amefanya like kwa mfano yani wewe tu unaweza kuwa umefanikiwa kwenye jambo lako, nikakuletea kabisa pongezi, genuinely
Mm. Hongera.
Mm.
hongera, lakini mtu anajikuta sijui nini, yani those things.
Anajikuta.
Kwa hiyo
Ananipeje hongera?
Mm.
Mtazamo yani.
umeona ile hongera yenyewe ilikuwa ya kinafiki.
Mm.
Sasa watu wanakuja kugundua yani wote huu ni wivu. Wivu ni mpana sana yani. Kwa mimi nimekutana nao mara nyingi.
Umewahi kukutana na story kabisa, yani real example ya mtu aliyekufanyia wivu waziwazi? Can you share kama haitakuwa vibaya kwa ajili ya faida yetu sisi na
Mm.
yule pale aliyekaa pale anatusikiliza.
Wivu kabisa ambao umewahi nitokea kwenye maisha yangu, labda niurejee huo wa advance, kwa sababu advance ndo nilikuwa naoma studying partner.
Okay? Mm, mm.
By the way, nimesoma shule ya wadada, na kwenye tatizo la kusoma shule ya wadada advance afu PCB,
Mm-hmm. Alafu nasikia wadada mnagubu sana.
Wanagubwa.
yani tu, yani achana tu na advance PCB.
Ehe, sio advance tu PCB.
Mm. PCB.
PCB.
Au sisi wote hapa sisi. Ah, anyway, hiyo story kwa ajili ya siku nyingine.
Sawa sawa.
Si umeona? Sasa PCB bwana, physics, chemistry and biology ilikuwa inahitaji ushare sana, like kitu chochote ambacho ni kidogo, kusoma ile chandi peke yako ukakariri kila kitu sio kazi rahisi kwanza.
Mm. Yeah. Chandi haitoshi. Kuna kitabu kinaitwa Chandi kwa wale tuliosoma PCB.
Walioenda huko kwingine. Sasa unakuta vile sasa ni shule ya wasichana afu ilikuwa ni boarding school, Alafu tulikuwa hatuna zile interaction kwamba watu wanatoka nje mnaweza mkaja ndani mkabadilishana material and whatever. Ilikuwa tu yani ndo tumefungiwa hivyo hivyo, yani ndo maisha yetu mwanzo mpaka mwisho ndo nyenye.
Sasa na nyinyi mlikuwa wa kipekee.
Sasa hatutoki.
Yaani mlikuwa mtoki kabisa. Sasa mlikuwa mnaishije?
Tulikuwa tunaishi, kwani kuishi ni kula na kuvuta oxygen.
Ehe.
Eh.
Tuendelee.
Kwa hiyo sasa pale shuleni kwetu, kwa sababu ilikuwa ni wadada, kitu pekee ambacho kilikuwa kinatusaidia ni vile tukienda likizo. Like mtu unakuta sasa ile likizo anaenda anahakikisha anasoma hata topic 6 au 4 za physics. Akija hapo shule
Anawaoshea.
Mm.
anatuoshea. Sasa kwa wakaka nimepata stori za shule za wakaka, walikuwa wanasaidiana kwamba mimi nikijua kitu tusaidiane, wewe ulienda kusoma kemia lete mezani, wewe ulienda kufanya nini lete hapa.
Yeah.
Lakini sasa kulikuwa darasani kwetu
Mwenyewe nilisoma shule ya wakaka.
mlikuwa mnasaidiana, si ndio?
Ya, muhimu.
Ehe.
Wakaka ni
Mm.
Lakini sasa wivu mimi ambao nimewahi kukutana nao kabisa. Mi ni mzuri kwenye chemistry kabisa. Kwa hiyo sasa unajua ile mwalimu anakuita kabisa, njoo kafundishe.
Mm. Mm.
Nini, ngoja kwanza, kuna ule wimbo ulikuwa unasemaje?
Mm.
Halo Elena, ile beberu bora je.
Bebe bora naondoa pigo ile. So kwa hiyo unakuta ile hadi mwalimu anakuita na anakwambia Eunice, nenda kafundishe form 5 wadogo zako labda topic fulani, unaenda kule.
Eh?
Kwa hiyo sasa
Unawashusha. Kaeni hapa chini.
unashusha nondo, unajua watu hadi wanaku appreciate like that, this is good. Sasa turudi huku darasani huku.
Anatisha huyo.
Mimi nimewahi soma na huyo dada, like yeye alikuwa anapenda physics. Kwa hiyo zile likizo zote yeye anaenda kusoma physics. Anahakikisha kwamba akirudi ni anavunja hizo formula. Okay, very good.
Mm.
Sasa shida ilikuja, kuna topic inaitwa electrostatic.
Yeah, electrostatic.
Aha. Mimi nilikuwa nimeenda tuition lakini sikuisoma hiyo. Nilisoma hizo chemistry na topic nyingine. Kwa hiyo nilivyokuja shule yeye alisema amesoma. Kwa ile ya kusema darasani labda ile katika kipindi ambacho nimeshuhudia mikutano mingi ni advance. Kila siku kuna ile mikutano, jamani tuwe na umoja.
Mm.
Ile nimeiona mingi. Kwa sasa kwenye hiyo harakati za kuwa na umoja wanasema labda mtu basi ambaye amesoma topic fulani aje afundishe. Unajua?
Ashushe vitu.
Aje ashushe vitu. Sasa yeye kando anakuja hivyo darasani anafundisha hizo topic za physics ana PCB anatuvunjia hizo topic za physics alizosoma huko likizo.
Yeye alikuwa anasoma nini?
Sasa yeye alikuwa ni mtu mzuri yani wa kuelewa vile, sijui niseme ndo theory sasa. Yani yeye ni mtu mzuri wa kufundisha kwa kupitia notes na nini. Lakini ku maswali.
Kivumbi.
Maswali ni alikuwa ni kivumbi. Kwa hiyo yani knowledge yeye anayo. Ila sasa how to apply knowledge kusolve sasa maswali ambayo hujawahi kukutana nayo.
Kutanko maswali.
Maana hata yale maswali ambayo tusolvia ni yale aliyokutana nayo tuition. Kwa hiyo tulikuwa tunamuona ni kipanga wetu. Bad thing
Hapo mitihani haijaanza.
mitihani ikaanza. Umeona? Yeye kumbuka ndo amekufundisha hiyo topic. Wewe advanced tulikuwa tuna shida na mwalimu wa physics.
Mm.
Unajua advanced bwana kuna mambo mengi. Mwalimu anaamini mnajiweza.
Mambo ni mengi.
Hiyo topic imeisha. Unajua ile mwalimu anakuja tu kukupa introduction alafu anakuambia topic imeisha.
Nyie watu wazima. Nakumbuka mwalimu wetu alikuwa anatumia Nelcon. Si unaifahamu Nelcon?
Yeah, no.
Ile topic moja peji moja.
Sasa shida ikaja, tukafanya mtihani. Electrostatic ikawa inatoka physics 2, si ndio? Ehe, tukafanya mtihani. Yani almost watu wengi wengi walikosa hilo swali la electrostatic, unajua. Alafu nikatokea katika wale wachache ambao tumefanyaje, tumelifaulu hilo swali. Sasa mimi sijui na tatizo gani. Mimi nilikuwa sijui kama mtu kakosa swali. Nikaenda ile like, asante umesaidia sijui.
Ehe. Nimefanya vizuri.
Mm.
Unajua ile tu asante umetusaidia ni sijui ile mtihani. Na mwalimu alikuwa sijui kama ametuma karibia mtihani mzima hivi, ulikuwa na maswali sijui mawili sijui matatu ya electrostatic na maswali mengine mengine. Na kumbe sasa mwenzetu kumbe alifeli bana. Sijui unajua ile ukiwa unajua vitu too much of anything is harmful. Unajua ile unajua vitu afu hadi knowledge zinakuwa zinachanganyika. Sidhani kama alifeli kwa sababu alikuwa hajui. Na hizi knowledge zilikuwa zinachanganyikana kichwani. Sasa sisi ambao tumepata kale ka knowledge kadogo.
Nikachanganya.